Juu unapata hapa chini si tunaumia, nataka tu mtuambie bwana, ni Illuminati ama mnaifanya vipi mka maintain hapo juu?
Illuminati nayo imenisaidia sana.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Mkiona hapa tuko wengi sana na tuko na MCA Tricky in the house. Uko aje mzito?
Bas, niko kaboom kabisa.
Uko fresh barida?
Niko fresh kabisa, niko fresh barida.
Ehe. So MCA, mi niko na swali nataka kukuuliza kwanza. Hii journey ya nini ulianza aje hii journey ya comedy?
Ni shida ilinipeleka huko, ni shida ilinipeleka huko.
Ulianzia wapi? Ehe.
Hapa tuko KNT, si ndio?
Ehe.
Pia mimi nilikuwa nakuja hapa kutafuta hii kitu.
Ehe.
Shida inakusukuma mpaka unajipata umeact, upende usipende. So mi nilianza na set books hapa tu hizi mitaa. Hii KNT nimeipiga play pia hapa.
Ehe.
Nimepiga audition zote hapa.
Okay.
Tulikuwa tunaitwa audition hapa. Description imesema tall brown guy. Bado unanipata hapo nikiwa mfupi mweusi. Nikiwa na hopes. So lazima uanze hapo. So noma nilikuwa napitia hiyo time ilinipush mpaka nikashikilia usanii kabisa.
Hey, alafu tuliona pale Andrew Kibe ametusi comedian vibaya sana hata wewe nilisikia.
Yeah. Tutusi Andrew Kibe.
Eh?
Tumtusi. Tumtusi Andrew Kibe. Tumtusi. Where are my whips? Where are my whips? Amewekwa.
Amewekwa na mama.
Sasa wacha niseme hivi.
Eh.
Sifungui roho. Imagine mimi sasa Kibe
Eh.
Yo,
content yake ndio chakula yangu. Kitu Kibe anasema. Hata kuna wakati Kibe aliingilia content creators, mimi nikiwa sisi wachana na Wakisii.
Aliingilia Wakisii kwanza. Oya, Wakisii ni important. Usi avoid Wakisii.
Hata Wajaluo ni important.
Akasema alikuwa anachukua mtu mmoja mmoja anasema vitu zake. Mimi kitu alini criticize nayo nilikubali. Kibe ni ule msee anatuambia ukweli, na kama wewe unasikia kuambia ukweli usimfuate.
Mlevi husema ukweli.
Umeget?
Yeah.
So mimi niko na Kibe.
Hata pia mimi.
Mimi niko na Kibe because of what? Sisi wanadamu tunapenda sana kujidanganya, kujipaka mafuta huku juu. Una get? So tukiambiwa reality kama sasa hii mtu apite hapa aniambie Tricky wewe ni mweusi sana, nitafeel, nitaumwa, but ndio ukweli. Umeget? Hiyo ndio ukweli. Sasa kitu tu Kibe anafaa afanye ni aache kutuambia maukweli nyingi. Juu hizo maukweli zake zinatuuma.
Okay, kuna mtu ako na swali?
Niko na swali nataka kuuliza Tricky.
Okay.
Tricky. Like mimi naona mimi sina time na jina. Naona like Tricky, we personally kwako tukikufuatilia una grow bila kutafuta kiki, si ndio? Una grow mwenyewe unajituma. So mimi kuna hii kitu inaniuma, like unapata msee ni celeb ya ako na do, but anapiga kiki mpaka anaweka family. Like personally mtu kama wewe unaweza semaje hapo, like msee anataka kutafuta pesa juu ya kiki na at the end anaingiza family? Unajua media huwa isahau.
Okay. Na get hiyo point yako kabisa vizuri. First of all, acha niseme hivi, kila msee kwa hii content creation anatafuta unga. You never know who is feeding.
Yeah, sure.
Huwezi jua mamake ako wapi akingoja do anunue unga nayo. So first of all, when they are doing that, I respect what they are doing. Siingiliangi mimi. Utai niona nimekashifu mtu nimemwambia wewe stop it. But hiyo swali umeuliza ya involving family ku create content, hiyo nao nitasema wakati wote ambapo tuna create content, hata sisi hapa, think before you do it, because kuna repercussions.
Yeah. Yeah. Hebu sema. Sure. Yeah.
Umeget?
Yeah.
Lazima kuwe na repercussions.
Ni kweli.
Always run with the clean way.
Yeah, sure.
Always.
Yeah.
That is the safest way.
Yeah.
Always try. Jiangalie hivi, ni njia gani hapa zinaweza niletea unga kwa meza?
Ni kweli.
Option 1, option 2, option 3. Kimbia na ile option yenye itakuharibia jina 5 years to come.
Niko na swali.
Because whatever we are recording today inaenda down, haitawahi toka.
Yeah. Media why delete.
Yeah.
Alafu swali ya mwisho kidogo.
Kama leo mimi nimetoa shati town bila viatu juu ya Chelsea kupigwa, hiyo clip hata niende wapi haitawahi toka.
Waweni wa Chelsea.
Ni ukweli. So swali ya mwisho, mi kwangu, I'm sorry to ask this.
Yes. Yes.
About the way unaona gava inatufanyia. I'm sorry to ask this. Na my apologies kwanza. Unaona vile gava inatufanyia.
Inatufanyia nini?
Manze unaona economy imepanda hadi
Unajua venye wewe unafanyiwa na gava, si venye msee wa Karen anafanyiwa na gava.
Ni ukweli.
Ehe.
Like unaona mambo na gava,
Kuwa specific kidogo.
like watu wa chini manze, sisi watu wa chini
Wacha kwa
Wow.
tunaumia. Like unapata wase wa nduthi, kama sio kuna nduthi manze, mafuta imepanda, tunajua uko na gari, unapata mafuta imepanda. Ukijaribu kuuliza swali, gava inasema like okay, what
Oh, so nimeget point yako. Ni kitu naweza sema kuhusu hiyo kitu, unaongelea tu the tip of the iceberg. Hii problem ni deep rooted, ni deep sana venye uoni. Tuna lack vitu mob sana kwa hii nchi yetu. Tuna lack vitu zinaitwa policies.
For example, hii rende yote iko hapa ya content creators. Tunafaa kuwa na policy na protect. Policy yenye tunakulia kitu yani iko na mpangilio. You see as a, kama sasa hivi venye mko hapa, hata ukapatwa na noma ama ukashikwa hapa nje, hakuna mtu anakuja kukutoa, hakuna mwenye anakuja kukusaidia, hakuna mpangilio yani nje.
Hiyo ni ukweli.
Hakunanga policies, tunakulanga tu, tuna hustling tu kimangoto tu. So hiyo ndio imekuwa the order of the day na hiyo ndio kitu imeharibu hii nchi.
Ya mwisho niende, ya mwisho niende.
Wacha niulize.
Wacha niulize, tuko wengi, acha niulize bana. Sasa ndio hii swali hapa hivi, umejua hapa content creators ni wengi eh? Na unasikia manze kuna uchalia na trend akisema ya kwamba yeye manze kitu tamtoa nje ni kuingia Illuminati. Hao wasanii wote au ni huko ndio nyinyi wote mko ama ni aje? Juu unapata hapa chini sisi tunaumia, nataka tu mtuambie bana, ni Illuminati ama mnaifanya vipi mka maintain hapo juu?
Illuminati nayo imenisaidia sana. Illuminati imenisaidia sana. Wacha niwaelezee venye inanisaidia Illuminati. Illuminati imenisaidia ku cut off toxic group yenye inisaidii. For example, mimi nikiongea hapa saa hii ushago kwetu ama mahali popote, wote wanaamini mimi niko na majini mingi sana na Illuminati. So hiyo kitu imenisaidia kuwatoa waache kunisumbua, kuwabeba kwa mabega. Yeah.
Manake akikuomba pesa unamsacrifice.
Namwambia we sina kusacrifice we, mbona unaniomba do?
One time, one time.
Umesema kuwa poverty drove you into comedy. Maybe you can tell us what is that great impact that comedy has brought to your life.
Umesema huyu ni mzuri Swali yake ni nzuri pia.
Sana.
Will come up again, achana na huyu.
You say that poverty drove you into comedy. Maybe you can tell us what is that great impact that comedy imeleta in your life.
Of course comedy imechange kila kitu kwa maisha yangu. Yeah, by kila kitu, literally everything, including my family affairs, everything, mpaka mimi maisha yangu personal, zile dreams nilikuwa nazo kwa life singezi achieve kama comedy inge come through that time. Yeah.
Maybe tunangoja Yes I Do. Maybe unaweza tuambia when is this happening?
Mambo ya mapenzi
Hadi kuja na
nijibu nisijibu? Nijibu nisijibu? Mambo ya mapenzi kwa sasa mimi Wacha nitulie, mnamjua.
Tunamjua.
Oh, najua mnataka kuongea kuhusu mambo ya mtoto wako the. Sai no, mimi sina dem sai. Sina dem sai.
Kwa hivyo umeachana na Ruby ama vipi?
Ru, ukipatana naye mitaani hebu muulize swali ajibu mwenyewe. But to what I know, sahi hatu date na Ru.
Alafu Tricky sasa, sorry.
Okay, Tricky, you can tell us what can you encourage the small comedians, those who want to get to the limelight?
Yeah.
What can they do?
Let them be patient. Let them trust the process. Waache kierere ya kuomoka. Hii kuomoka hakuna mahali inaenda. Kama kitu ni yako ni yako. Ukikimbiza uvuke steps utaflop. Ukifuata the due process uta succeed.
Tricky. Sawa, swali lingine ni mbili hizi.
Yeah. Yeah.
So first of all, nilikuwa nataka kuuliza, you are not more squeezy on Churchill Show. Yeah, are you planning to do your own personal projects? Because leo tuko na comedy ya tumbili. Are you here to support a brother, or are you thinking of starting your own TV or your own comedy show?
Ah, nice one. First of all, I will start by correcting you. I am very much in Churchill Show. Hakuna episode imerekodiwa after corona nikakosa kurekod. Only that ni venye wewe labda uoni tuli switch TV tukaenda TV 47.
Maybe haoni.
Tuko huko. So hiyo I'm fully in Churchill Show. Hata the latest episode Kakamega ina air this Sunday. You can watch me there.
Yeah,
Na supporting my brother Tumbili, of course I have to come through because I know hata mimi nikianza mtu alinisupport.
Tricky. Final question. Nilikuwa nataka kuuliza, kuna Khaligraph aliongea mambo ya ati wasanii online media kuja all over their faces, kurecord every time. Na Salkido anasema it is good for showbiz. What do you say about that?
What I say about that is that mi na support content creators wowote tu, bora unafanya the right thing. So mimi msee akinisimamisha na microphone mahali aniulize swali, nitamjibu. Kama sina answer nitanyamaza. So for me, pia mi wacha nikupatie platform, pia wewe ulete unga kwa table yako, si ndio? Yeah. Hii kitu ni kushare.
MC Tricky.
Ama ulikuwa unataka nitusi Khaligraph?
Mtusi, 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 mtusi.
Ndio wasanii watu wanakufa njaa. Ndio alisema.
Unaulizaje?
Nauliza. Kuna wasanii fulani ambao hapa Kenya wametokea na tabia fulani ya kupiga ma content creators strike.
Ati ku?
Kuwapiga ma strike. Ungependa kuwaambia nini? Kwa sababu si tunawatengenezea jina, lakini waone ni kama ni jina tunawatengenezea. Wanachukua ni kama Walishaomoka.
Wacha niko na answer mbili za hiyo kitu. Number one, wacha nianze na kuambia hawafai kuwa wa selfish. Wanafaa wapatie platform pia nyinyi mpate ka kitu. Number two yenye sasa ni yenu, nataka kuwapiga kiboko. Msikimbie sana kutafuta ile story mbaya ya Tricky ati sasa ndio iende. Napenda sana venye leo mmenikujia bila story mbaya. Umeget? Hivyo msikimbiliange story.